Mwasonga Songani, Mwasonga Kibada Road under construction. Hii hapa ndio barabara ya Mwasonga Kibada Road ambayo ipo katika matengenezo kwa kiwango cha lami kilomita zaidi ya 40 kutokea Kibada mpaka huko maeneo ya Kimbiji Kimbiji huko. Yep. Karibuni Dar es Salaam, karibuni Kigamboni. TANROADS wako site. Yeah. Wa Kibada Kimbiji kupitia Mwasonga hiyo. Yeah. Ipo katika final touch. Yep. Naona lami. Yeah. Nimekuja kufungua fursa hii hapa. Yes people, welcome back to the channel. Naitwa Navigator Chinduli. So kama unavyoweza kuona leo nipo zangu Kibada hapa. Na hapa juu hapa ni bango linaonyesha mradi wa barabara kuanzia hapa Kibada mpaka Kimbiji Songani huko. Yeah, to bitumen katika kiwango cha lami. So ni kazi ambayo inafanywa na TANROADS Tanzania. So twende tuweze kuona kutoka hapa mpaka huko ni kilomita 41, yani kilomita 41 ndio zitafanyiwa hiyo package yake. Package ya kwanza itaanzia Kibada mpaka Mwasonga Songani kilomita 26, ya pili Songani Kijaka Kimbiji kilomita 14. So twenzetu tuweze kuona tutafika wapi. Barabara yenyewe uelekeo ni huku. Yeah. So watu wengi mlikuwa mkiniambia nije kupitia katika upande huu huku ili tuweze kuona. So leo nimeona ngoja niwalete ili tuone kuna mambo gani. Pale unaweza kuona ni Kibada roundabout. Lakini hii njia hii ukinyoosha unaenda kutokea Dar es Salaam Zoo, unaenda kutokea katika viwanja vya kituo cha ufundi cha TFF, unaenda kutokea wapi kwingine ndio huko Kimbiji, Mwasonga, Songani, ya na maeneo mengine kama hayo. So twenzetu. Ya, mimi naitwa Navigator Chinduli na sasa hivi bado ni mapema sana kama unavyoweza kuona watu wakiwa wanapata breakfast. Sasa hivi ni saa 3:30. Saa 3:30. Yeah, so it is what it is. Twenzetu tuweze kuona mambo yapoje huko katika hiyo barabara ya hapa. Na upande huu pia kuna kitu kimoja ambacho unatakiwa ukifahamu kwamba kuna kiwanda cha maji cha afya ndio kinapatikana huku ambacho kimesaidia angalau kuleta ajira kwa wazawa wa maeneo hayo. Ya. Kwa hiyo wawekezaji wa afya wanapatikana huku, GSM pia ni ukanda huu. Kwa hiyo Kigamboni ina viwanda vingi, miongoni mwa maeneo yenye viwanda vingi katika jiji letu la Dar. Yeah. So zetu. Na hii barabara kama nilivyokuambia ndio inaenda hadi Kisarawe 2 ambako ndio ziliko ofisi za TF, kituo cha ufundi. Yeah. Na kufika hapa ukitokea Darajani au ukitokea Temeke utapanda gari mpaka za Kibada, nauli 800 mpaka Kibada mwisho, kisha Kibada mwisho utafuata hii barabara kuanzia pale nilipoanzia mpaka hapa mbele kuna bajaji za kuelekea huko Kisarawe 2. 1000 bajaji mpaka Kisarawe 2 hizo hapo. Lakini ukitaka unaweza ukabolti ukachukua taksi mtandao na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inafikika. Yeah. Hii bado ni lami ile ile ya zamani. So mbele mbele huko ndo kuna hiyo upgrading ya lami mpya. Kwa hiyo tuende tukaone mambo yapoje. Yeah.
Hata wewe unataka utu. Sijakwambia hata dogo hata 100.
Kibada. Kwa wale ambao mnahitaji kuja kuishi Kibada, Kibada inawakaribisha sana.
Yeah. Kutoka hapa mpaka huko Mwasonga ni kilomita 26. Ni mbali kilomita 26 hiyo tunazungumzia ni kutoka pengine labda kutoka wapi? Kutoka mjini Posta mpaka sijui Bunju hiyo labda ndio unaweza ukazipata hizo kilomita. Yeah. Ni mbali. Lakini sasa hivi ndio lami. Yeah. Kwa hivyo mambo yanakuwa sio mabaya. Yeah. Kwa hivyo wenzetu. Na Kibada haiwezi kukudisappoint wewe kila siku. Ni neighborhood ambayo imepangwa kwa kuwekewa mitaa mwanzo, kati na mwisho. Yeah. Ngoja tuone tutatembea mpaka wapi kuikuta hiyo lami mpya. Kama itakuwa ni mbali sana kutembea kuikuta hiyo lami mpya, itabidi sasa tupande pikipiki. No way. Lazima tupande pikipiki ili tuweze ku save time. La sivyo mambo yatakuwa magumu. Yeah. Mtoto anatoroka yule. Sijui anaenda wapi. Inside Kibada. Hiyo ni ofisi ya mtendaji wa kata, mambo ya serikali yote utayapata hapo. Ofisi safi kabisa ya Mheshimiwa Mwasonga Road Kibada. Yeah. Hiyo ndio Kibada. Unfortunately huku hakuna daladala za kuja, labda za kama Kimbiji utakwenda Kimbiji, ukitokea feri zipo daladala. Yeah. Lakini huku kuanzia Kibada kuja huku hamna daladala. Kuna tu hizo tunaita bajaji na bodaboda. Yeah. Hiyo mambo ndivyo yalivyo. Yeah. Ya, ujenzi umeanzia hapa mbele. Kwa hiyo kumbe sio mbali sana kutoka Pale ni kama kilomita 1.5 hivi. Ujenzi umeanzia hapa. Ya, punguza mwendo, ujenzi wa barabara mbele. Punguza mwendo, ujenzi wa barabara mbele. Umeona hii hapa? Hizi hapa ni barabara za mitaa hizi. Hii hapa inaenda kuungana na barabara ya Mbagala hii. Na huku sijui inaenda kuungana na barabara gani exactly. Lakini huku inaenda kuungana na Mbagala CRDB. Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Umepewa tahadhari hapo mbele kwamba upunguze mwendo, ujenzi unaendelea. Yeah, so ujenzi, hii barabara ya zamani iliishia mitaa hii hapa. Kwa hiyo huko ndo barabara mpya mpaka huko ambako tumesoma katika lile bango Mwasonga na maeneo mengine kama hayo. Yeah, so ni jambo zuri. Huyu container si atawaangushia watu ili. Makaa. Hey. Yeah, so ujenzi rasmi umeanzia hapa. Ambako barabara itajengwa kwa kiwango cha lami kilomita 40 na ushee. Yeah. So kilomita 40 ni barabara ndefu. Kwa hiyo hapo kwa mfano kama ikitengenezwa ile barabara ya kilomita 1 kwa bilioni 1 ni bilioni 40. Kwa sababu unajua kilomita 1 ya lami ambayo iko standard bila madaraja bila nini, yani lami ile ambayo haina complication za zingine za kimazingira kwamba sehemu imenyooka vizuri, bilioni 1, 1 billion kilomita 1. Yani hiyo ndo standard. Nilisikia hivyo, nilimuuliza brother wangu mmoja hivi ni architecture, bilioni 1 ndo lami moja, yani milioni 1000. Sio milioni 100, bilioni 1. Yeah. Lakini inaweza ikapungua kutokana na skills yenu ya kubageni na mambo mengine kama hayo, lakini mara nyingi inaanzia hapo bilioni 1. Kwa hiyo piga hesabu mnataka kutengeneza barabara ya kilomita ngapi, ndio hela inatakiwa iwe hivyo. So ujenzi rasmi ndio umeanzia hapa. Wa barabara ya lami hapa kama unavyoweza kuona inapigwa daraja hapa. Hapa inapigwa daraja. Hapa linajengwa daraja. Kwa sababu inaonekana kulikuwa na maji mengi sana maeneo haya. Yeah. Kwa hivyo wameweka daraja. Kwa hiyo ujenzi ni gharama, ni gharama sana. Mimi nilikuwa nachukulia hizi lakini ni gharama. Sasa kama ndo barabara ina madaraja mengi nitapasuka sana. Yeah. Kama unavyoweza kuona. Bana pale. Yeah, so kama nilivyokuambia kwamba kilomita 1 ya lami ni bilioni 1. Na hapo sasa inaanzia hapo. Kwa hiyo inategemea wewe unataka standard ya lami ya aina gani. Kwa hiyo mambo ndo yalivyo. Yeah, lakini barabara kujenga ni gharama. Yeah, ni gharama. Lakini tutajitahidi kutengeneza barabara zetu zile ambazo zina connect wilaya na wilaya, maeneo muhimu, ziwe katika kiwango cha lami ili tuweze kurahisisha transportations na shughuli za kiuchumi kwa ujumla. Yeah. Kwa hiyo hapa kipande hiki ndio linajengwa daraja pale kama ulivyoweza kuona, kama mita ngapi hizi? Ya, huku barabara inaendelea. Ya.
Hiyo ndo barabara yake ya Mwasonga. Yeah. Niandikie wewe kama unatumia barabara hii hapa kusafiria. Niandikie chini kwenye comment. Natamani sana kujua kutoka kwako. Yeah. Hii michanga mimi sijui hata inaletwa na nini sometimes. Labda sijui kwa sababu pembeni hakuna sidewalk. Au sijui kwa sababu yani hata sielewi yani. Na hii michanga hii definitely inaharibu barabara. Hii michanga bila kupepesa macho inaharibu barabara kwa sababu hii inavyozidi hapa pembeni, mvua ikinyesha unyevunyevu ule ukitunzwa kwenye hii michanga, kinachotokea nini? Lami inapasuka. Kwa hiyo lazima tuone namna gani ya kuweza kumaliza tatizo la michanga kwenye barabara zetu, kufagia. Lakini watu wanajitahidi sana kufagia, au labda tupande pembeni nyasi, nyasi zile za maua, sio nyasi kama za kula ng'ombe, nyasi za maua labda. Yeah. So this is road. Na hii barabara bwana inatakiwa ijengwe kimadhubuti kwa sababu magari yanayopita huku ni magari mazito. Nimekwambia kuna viwanda huku. Kwa hiyo lazima tuweze kutumia fedha vizuri. Jengo barabara madhubuti ambayo itatumika muda mrefu. Yeah. Lakini naona huku zipo daladala, naona za kuja huku zipo, sijajua exact zinaanzia wapi, lakini naona zipo daladala za kwenda huku. Nimeona kuna daladala imenipita hapa. Kuelekea huku maeneo ya Kisarawe tu I think. Kwa hiyo kumbe ni sehemu ambayo inafikika kwa all means of transportation. Yeah. Lakini barabara hii safi kabisa, unaweza ukaona mgongo wa kasa, mgongo wa ngisi. Yeah. Safi kabisa. Shapigwa mistari na ni pana. To be honest ni pana kwa sababu unaona mstari uliopigwa hapa, afu hapa kuna hii nafasi imebaki ambayo kama unaona kuna udongo udongo hapa, kuna mchanga. Hii nafasi imebaki, afu mstari huu na mstari ule. Yeah, kwa hiyo angalau mnaweza mkapishana vizuri. Sio kwamba ni barabara finyu iliyobana. Yeah. Kwa hiyo haya ndo mambo ya Kibada. Zamani Kibada ilikuwa inasifika kwa kutoa embe nyingi, na miembe yenyewe ndio hii hapo unaweza kuiona. Ha? Ya. Kibada Road hiyo. Unaona? Haya ndio mambo yaliyopo. Kwa hiyo kama unataka kuja kuishi huku Mwasonga, umekonektiwa na lami kuanzia city center mpaka nyumbani kwenu. Yeah. Wala usiogope. Boda boda imepakia mzigo, flat bar, imepakia vitu vingi kinoma. Ya, hiki ni kituo cha daladala hapa kama unavyoweza kuona, na kule ni kituo cha kurudi cha daladala hiyo hiyo. Hayo ndo mambo ya Dar es Salaam. Kwa sasa hivi ipo katika final touch na inamaliziwa maliziwa. Ya. Ile barabara iwe kwa ajili ya matumizi. Kwa hivyo nadhani nyinyi mnaweza mkashauri hapo chini nini kifanyike kupunguza hii michanga ambayo inajaa sana barabarani. Kwa sababu kama kufagiliwa kunafagiliwa sana, labda inawezekana kuna alternative nyingine ya kufanya. Yeah. Nini kifanyike ili michanga isijaejae kwenye barabara zetu? Yeah. Tuandikie chini. Tuandikie chini kwenye comment. Mimi na imani kwamba wahusika wenye mamlaka wataona ideas kama hizo nzuri nzuri, wanaweza wakazichukua na waka implement ili waweze kuifanya miji ipendeze. Yeah. Sababu sio jambo ambalo tunalitazamia, tunalipenda kwa kifupi. Yeah. Yeah. Na kuna mitaro safi kabisa. Sidewalk tu ndo bado hapa. Na kipigwa side, sijajua labda kwa sababu hii ni kama highway sijui. Sasa sijajua kama highways zinakuwaga na sidewalk. Yaani barabara kubwa kabisa. Maana hii barabara hii ni kama kilomita 40 na ya inaunganisha sehemu moja hadi nyingine. Sijawahi kuona kama zinakuwa na sidewalk. Ya sijawahi. Kwa hiyo kama unahitaji kuja kuinvest katika masala ya viwanda vidogo na vya kati na vikubwa, Kigamboni inakufaa sana kufanya mambo hayo, kwa sababu Kigamboni bado kuna maeneo mengi kwa ajili ya shughuli hizo. Na wenzako wapo huko. Utakutana na wenzako pia ambao wameinvest katika hizo mishe. Ya, kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi wowote ule kuhusiana na hilo. Umeona barabara safi hapa. Wewe mwenyewe unaona jinsi barabara ilivyotulia. Nadhani unaona mwenyewe. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi, barabara ipo nzuri kabisa. Wenzako hao hapo wana invest katika viwanda na magodauni na kila kitu. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Ya. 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 Barabara safi kabisa. Kwa mtandao wa barabara bado tunaendelea kukata mdogo mdogo. Na jambo lingine ambalo la kupendeza na habari njema sana kwa wakazi wa mikoa wa kusini Mtwara, ile barabara ya uchumi tunaweza kuita ni barabara ya Mtwara, kuanzia Mtwara mjini mpaka Masasi kwa kupitia Tandahimba na Newala. Na wala sio barabara ndefu, to be honest. Ni kama kilomita 100 na sijui hata 200 kama zinafika, kama hazizidi 200. Sasa hivi ipo, yani tukifanya approximately labda kilomita kama 60 hivi. 50 zile hizi kilomita kama 100 na tayari zishapitiwa lami. Zile 50 za mwanzo za Mtwara mjini mpaka Mnivata, alafu hapo kuna kilomita kadhaa zimepigwa kama 30 au 40 kutoka Masasi kuitafuta Newala na kutoka Mahuta kuitafuta Tandahimba. Ya, kwa hiyo kama wataendelea na spidi ya juu kabisa, basi inawezekana mwaka huu mwishoni ikawa imekamilika au mapema mwakani ikawa imekamilika kabisa. Ni jambo ambalo zuri na watu wengi walikuwa wanalisubiria kuona, kwa sababu lazima tu connect mikoa. Inawezekana sijui kwa mikoa ambayo nimetembea, mkoa wa Mtwara na Lindi ndio ilikuwa mikoa ambayo labda wilaya zake nyingi hazijakuwa connected na barabara za lami. Yaani barabara za lami za kuconnect wilaya na wilaya ilikuwa shida, kwa sababu mpaka mwaka huu nakwambia, barabara ya lami kutoka Tandahimba Newala ilikuwa bado haija connect. Tandahimba Newala ilikuwa haijakuwa connected na lami. Lakini Newala Masasi ilikuwa bado haija connect na lami. Kwa hiyo unaweza ukaona ilikuwa kidogo huku si jambo zuri. So kwa sasa mambo yanaenda vizuri. Labda tunaweza tukaona mpaka mwezi, labda tunaweza kama nilivyokuambia mwezi wa 12 au wa kwanza, inawezekana ikawa imekamilika kabisa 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 kabisa. Yeah, na mimi ikikamilika nitaenda kufanyia documentary, kwa sababu kama tunavyojua kwamba charity begins at home. Yeah, kwa hiyo nitaenda kufanya documentary ikikamilika. Yeah. So na barabara zingine nyingi ambazo zimekuwa zikipigiwa chapuo ziweze kukamilika. Kwa mfano barabara ya Vwawa, Vwawa tena, ya Igawa kuelekea Mbeya, ambayo nayo imekuwa ikilalamikiwa sana na ni barabara muhimu, miongoni mwa barabara muhimu za Tanzania. Lakini ipo basi yeah, so hiyo ndio habari njema iliyopo kwa sasa. Kwa hiyo wakazi wa kusini watateleza. Na hata hii barabara ya Kilwa nayo kuanzia Mbagala nakwambia mpaka Mingoyo. Mpaka wapi? Mingoyo haifai, madereva wametoa komenti zao sana. Haifai, mashimo ni mengi. Lakini barabara nyingine ni barabara ya Babati kuanzia maeneo ya Dareda kuitafuta Katesh mpaka Singida hakufai, na huko nako hakufai. Kwa hiyo ni barabara ambazo nadhani wenyewe watu wenye mamlaka wataona na watafanya jitihada kuweza kuziweka katika condition nzuri ambayo itarahisisha usafiri, lakini pia itaweka usalama wa watumiaji wake. Itaweka usalama wa watumiaji wake. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Mdogo mdogo tutaendelea, kwa sababu Tanzania nayo ni kubwa na watu wanatakiwa kufanya kazi sana, kila mtu kwa moyo mmoja, ili kuhakikisha Tanzania yote angalau inakuwa inapata balance, na kufikika, walau tukiweza kukamilisha kuunganisha mkoa, interconnected road zile za mkoa, kwamba mkoa wote ukawa connected na lami. Kwa mfano kila mkoa na wilaya zake zote zikawa connected na lami, watu wakaweza kumove smoothly from one place to another, itakuwa jambo safi sana, angalau kwa kuanzia tukifanya hivyo. Barabara kuu za wilaya si kitu ambacho kinatakiwa kuwa option, ni kitu ambacho kinatakiwa compulsory. Kwa hiyo nadhani ndio sasa hivi mpango uliokuwepo, kwa sababu kila nikiangalia sehemu nyingi sana barabara zinakuwa wilaya zinakuwa connected. Yeah, so tunatarajia labda Mungu akipenda na watu wakifanya kazi yenyewe, kuanzia pale, kuanzia Masasi mpaka kutoboa Nachingwea, Liwale mpaka kutoboa na Ngurukuru, tunatarajia nao watapata barabara hizi za lami, kwa sababu ile ni shortcut moja nzuri sana. Kwa mfano mtu unatoka Dar unaelekea Masasi, unaweza ukapasua pale ukapita Liwale na Chingwea na Ngurukuru. Lakini hata hivyo watu wa Liwale nao walau waweze kupata ile mema ya barabara zetu. Yeah, nadhani yatafanyika hayo ya ili kuweza kuweka ile standard ya, kwa sababu sasa hivi tupo mbali sana. Ni karne ya mbali, miaka ya digitali inakuwa kidogo si haina afya kuona kama mpaka leo wilaya zetu bado, lakini ndo tunaenda. So huu hapa ni miongoni mwa great project ambayo imefanyika kuanzia Kibada kuelekea huko kilomita 46 za lami, 40 na za lami, kwa sababu pale kuna 26 mpaka hapo mbele Mwasonga, alafu kuna zingine kama 14, 41, kilomita 41 za lami.
Kuanzia Kibada, so imekuwa connected Kigamboni sasa. Yeah. So ni jambo zuri, ni jambo zuri ambalo to be honest inatakiwa kuli support. Wewe niandikie maoni yako, unaonaje? Nini tuendelee kufanya zaidi na zaidi ili tuweze kufika pale ambapo tunalenga kufika. So mimi nitasoma comment zako chini na imani wenye mamlaka wataona na wataendelea kufanya kazi kadri fund itakavyokuwa inaendelea. Yeah. Na tutafika kule ambako tunatakiwa kufika. Swala la muhimu ni kwamba mimi naona hatushindani na yoyote. Sisi kama Tanzania hatushindani na yoyote, lakini sisi tuna malengo yetu ya kufika pahala. Yeah. Sisi hatushindani na yoyote, lakini tuna malengo ya kufika sehemu fulani ambayo sisi kama nchi tukifika itakuwa ni hatua kubwa. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu, kwa sababu unaposhindana na mtu unaweza ukafanya vitu vingine ambavyo haviko katika malengo yako. Kwa hivyo tunatakiwa kufanya mambo ambayo yapo katika malengo yetu kwa ustadi, ili tuweze kubalance. So ni hatua nzuri kama nilivyokuambia. Yeah. Ile barabara ninakwambia ya uchumi, inaitwa barabara ya uchumi hiyo ya kuanzia Mtwara mjini mpaka Masasi kupitia Newala. Kuna watu wanaposti posti video zake. Ukienda Facebook unaweza ukiscroll scroll unaweza ukakutana na video hizo. Wale tu yani mtu tu au TikTok sometime nikiscroll nakutana nazo vipande, watu wanatoa update, lakini sio na kwenye page sometime wanaposti wenyewe watu wa serikali. Kwa hiyo unaweza ukaona, lakini nitaenda huko, nitaenda kwa sababu mimi mwenyewe binafsi nina hamu kuona hiyo barabara ikiwa katika kiwango cha lami, kwa sababu nawajua watu wa kule kwamba ile barabara kama ikikamilika kwa kiwango cha lami kuanzia Masasi kupitia Newala mpaka Mtwara mjini, chuma zitafunguka. Sasa hivi tu chuma zinaenda nyingi sana na barabara bado haijakaa vizuri. Kwa hiyo naamini sekta ya usafirishaji itakuwa sana yeah. Na sasa hivi maeneo yale yamekuwa connected na mikoa ya nyanda za juu kusini. Kwa hivyo naamini hata watu wa nyanda za juu kusini watafurahia hii fursa, kwa sababu na wao wanaweza kupeleka gari zao kuanzia labda Mtwara mjini kwenda Mbeya kupitia Newala, Masasi, sio kupita hapa Mingoyo. Yaani ile pale itakuwa mchepuko mzuri kwa sababu na barabara hii hapa nayo ipo kwenye project ya kuboreshwa hii ya Masasi Mingoyo mpaka sijui mpaka Kibiti, sijui mpaka wapi, lakini itaboreshwa. Kwa hiyo inaweza watu wakachepuka, watu wanatoka Tunduru wanaenda Mtwara, kwa sababu barabara itakuwa busy inatengenezwa, wanaweza wakachepukia Newala. Aha, wakaingia zao wapi? Mtwara. Na ni umbali ni ule ule tu, Masasi Mtwara kupitia Mingoyo, umbali ni ule ule tu, sawa sawa na Masasi Mtwara kupitia Newala. Sawa sawa, kilomita 200 au 198 kote sawa. Ya, kwa hiyo ni jambo zuri sana. Mimi binafsi nafurahi nikiona hivi. Ya, so kwenye mambo mazuri kama tutaoneshana na tutaendelea kukumbushana katika mambo ambayo kidogo labda tutakuwa tumeghafilika, kwa sababu wote ni binadamu. So leo bwana, mimi nilikuwa nataka niwaoneshe hii barabara. Barabara ni ndefu na inaendelea kama nilivyokuambia, ni kilomita 26 za kwanza, package ya kwanza, alafu kuna kilomita 14 zinazomaliziwa kwenda huko mbele. Kwa hiyo kwa leo bwana, mimi naishia hapa. Aha, kwa leo mimi naishia hapa, tukutane katika video inayofuatia. Natumai utakuwa umeona yep, barabara hii hapa ambayo inaelekea huko Mwasonga Kimbiji kwa kupitia huko. Ya, so usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi naitwa Navigator Chinduli. Hala.